Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Tutoe pongezi zetu za dhati pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nimesema tutoe pongezi kwa marais wetu wawili? Leo tumekutana Makunduchi hapa, sisi wananchi na ndugu zetu hawa watani, lakini jambo moja ambalo limetupa furaha hapa ni nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Kama nchi yetu ingekuwa haina amani na utulivu, hapa pasingekalika. Kwa hiyo tuwapongeze sana sana marais hawa wawili, Hussein Ali Mwinyi kwa huku Zanzibar, na tumpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kuhakikisha taifa letu, mama yetu Tanzania, anabaki salama na amani yake. Tumpigie makofi Rais Samia. Lakini la pili, tumpongeze sana Mheshimiwa Wanu sana. Mimi hii ni mara yangu ya kwanza nimefika Makunduchi Mheshimiwa, na tumefika leo hapa, wallahi nakuapia, nimepata bahati ya kukutana na mashabiki bora zaidi wa mpira duniani, mashabiki wa Yanga. Sijui ni lini tena ningeweza kukutana ndugu zangu kama sio jitihada zako. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kuhakikisha mpira umekuwa sehemu ya kazi zako za kila siku, kuhakikisha jamii inakutana kupitia football. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Wanu. Wamekaa kimya, tulieni. Dawa imeanza kuingia kidogo kidogo. Na mkitikisika tu hii sindano itakatikia ndani. Tulieni hivyo hivyo. Na itifaki hapo izingatiwe. Wewe bwana toka. Toka nenda kule. Nenda kule. Maana yake tukishangilia na anaitikia. Haya, Yanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, ndugu yangu Ahmed Ali amezungumza mengi mazuri kuhusu ujio wetu na amezungumza mengi mazuri kuhusu tamasha hili la Kizimkazi. Jambo moja ni kuahidi kwamba baada ya miaka miwili mitatu tamasha hili litakuwa la kitaifa. Huo ni uwezo wa Makolo. Sisi Yanga tukichukua jambo, sekunde hiyo hiyo linakuwa jambo la Afrika. Kuanzia sasa hivi tamasha la Kizimkazi Yanga tumeliweka mabegani, tunalipeleka Afrika. Hii sio timu ya kuwaza hapa, timu hii inawaza wapi? Mambo ya ndani mwachie huyo, atalipeleka ndani. Sisi tumelichukua tunalipeleka kwenye ngazi za kimataifa. Na Yanga kwa sababu imekuwa klabu ya kwanza kuanzishwa Tanzania, imekuwa klabu ya kwanza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na bila shaka yoyote itakuwa klabu ya kwanza kulibeba tamasha hili na kulitangaza kwenye kila pembe ya Afrika. Tunafahamu Mheshimiwa Wanu umezungumza kuhusu Makolo kujaza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama taarifa huna nitakufikishia leo. Sisi klabu yetu ilipofika, huwezi kuitazama Yanga kwa bukubuku. Timu yetu ilipofika, huwezi kumwangalia Maxi au Yao kwa bukubuku. Walijaza kwa sababu bukubuku, mheshimiwa. Sasa nikuhakikishie, hichi unachokiona hapa ni mfano, picha kamili liko Ijumaa. Hii unayoiona hapa Mheshimiwa Wanu ni trailer, picha kamili wewe na Makolo wenzio mtaipata Ijumaa. Tutakuja kuwanyamazisha nje ya uwanja, tutakwenda kuwanyamazisha ndani ya kiwanja. Na ahadi yangu ni ile ile, 90 hawa hawatoboi. Penalti huko tufiki. Janja janja nyingi. 90 tunawamaliza. Nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki wa Young Africans tuhamasishane nyumba kwa nyumba.
Na mheshimiwa mgeni rasmi, wakati bwana ameongea, nataka ufahamu tofauti ya klabu kubwa na klabu za mchongo. Sisi wakati mheshimiwa anaongea hatuwezi kupiga kelele. Na unajua kwa nini? Kwa sababu klabu yetu ndio klabu pekee ambayo wanachama wake wako rasmi. Wote hao hawa mazima Ijumaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya Ijumaa tinga jezi yako, usiwe na wasiwasi. Tukimaliza dakika 90 tunachukua milioni 5 yetu na tuandaeni biriani, tutakula hapa hapa. Naona dawa zimewaingia sana, wamekuwa wapole. Sasa tusiendelee na manyanyaso. Niwaambie ndugu zangu, watani zangu, nawakaribisha na nyie Ijumaa. Raha ya msiba tuwe wengi, hatuwezi kuzika peke yetu, njooni tuwazike tukiwa pamoja. Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, kuahidi mheshimiwa wangu, Yanga tumelipokea hili jambo, tunalibeba tamasha letu la Kizimkazi, na Ijumaa inshallah tutakuja hapa mazima. Nitoe ahadi yangu kwa mashabiki wa Young Africans. Kesho tuna mechi pale Azam Complex na KMC. Jumamosi, maanake tulisafiri kwenda Djibouti. Jumamosi tuko Dar es Salaam tunacheza na Asas. Kwa hiyo maana yake Ijumaa na waahidi nitaongozana na kiongozi mkubwa wa klabu yetu kuja hapa. Nimeona hamu na shauku ya mashabiki wa Young Africans hapa kukutana na viongozi wenu kubwa mno. Kwa hiyo nitahakikisha kama sio rais wa klabu yetu, kama sio makamu wa rais, basi mjumbe mmoja wa kamati tendaji atakuja hapa Makunduchi na atazungumza naye. Yanga oye!